Mwanamke mmoja aliye na umri wa miaka 19 anailaumu hospitali ya wilaya ya Kiambu kwa kile alichokitaja kama uzembe wa madaktari ambao walimfanyia upasuaji wakati akijifungua, huku akiwalaumu kutokana na masaibu ya maumivu ambayo yoyapata kwa sasa.
Lucy Nyatania mwenye umri wa miaka 19 akiwa na mwanawe katika hospitali ya wilaya ya Kiambu. Furaha ya mama huyu sasa imebadilika na kuwa ni karaha, kwani tangu alipofanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua mapema mwezi huu wa Oktoba, kidonda chake kimesalia kupata maambukizi yasiyoisha.
Monday ndio nilikuwa nataka kuenda home, tumbo ikaanza kufura, nikaandikiwa scan, nikaenda nikaambiwa ni maji ilibaki kwa tumbo.
Huyu msichana ameharibiwa tumbo, na hiyo tumbo yake vile iko mahali alitolewa mtoto, hiyo imepona, lakini ndani kunaonekana kuna kitu sasa ilikuja ikajiuba ikakuwa ni kidonda, ni kama kuna kitu ilibaki kwa tumbo.
Lucy anadai kuwa daktari aliyefanya upasuaji huo wa kujifungua alifanya makosa aliyemwacha yeye bila usaidizi wowote, huku juhudi za msamaria mwema aliyemleta hospitalini zikigonga mwamba.
Hakusema kitu, alisema tu nimsamehe, lakini si unaona ameniletea shinda.
Sasa ninaona mambo sasa imekuwa nini, imekuwa ngumu, mambo pesa zimefanya nini, zimetumika, nimenunua madawa, nimelipa theater, na tena msichana anaendelea na kukaa hospitali na bilo inaendelea, na huyu msichana hana watu wao.
Kwa sasa hospitali hiyo imesusia kusema lolote kuambatana na kisa hiki. Inaarifiwa kuwa daktari aliyehusika bado yupo kazini na hadi sasa hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa dhidi yake. Hussein Mohamed, KTNleo,